Kigamboni, kinga ya moyo wa Dar es Salaam, kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Kigamboni kwa kuweza kunikaribisha ili nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu sana ya maendeleo ya wilaya hii. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba kasi ya ukuaji na idadi, na hasa katika jiji la Dar es Salaam, inaifanya jiji la Dar es Salaam liwe miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi sana. Kwa sasa hivi jiji letu la Dar es Salaam linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 5. Lakini kwa utafiti uliofanyika, itakapofika mwaka wa 2030 jiji la Dar es Salaam litakuwa miongoni mwa majiji matano katika Afrika yatakayokuwa na idadi ya watu wengi sana, ambayo yanajulikana kama mega cities kwa idadi katika barani Afrika, yakiungana na jiji la Cairo, Lagos, Kinshasa, Luanda na Johannesburg. Inakadiriwa itakuwa na zaidi ya watu milioni 10. Ni kwa kuzingatia hilo, ndugu zangu wananchi wa Kigamboni na wa Dar es Salaam, mwaka 2016 serikali ilianzisha wilaya 6 zikiwemo 2 katika jiji hili ambapo ni Kigamboni na Ubungo. Wilaya nyingine zilizoanzishwa mwaka 2016 ni pamoja na Kibiti, Malinyi, Songwe na Tanganyika. Lengo la kufanya hivyo ni kusogeza mamlaka ya serikali pamoja na huduma muhimu kwa wananchi. Hivyo basi leo ndugu zangu, nimefurahi sana kufika hapa Kigamboni kuzindua majengo mapya katika wilaya hii ya Kigamboni. Ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya manispaa. Lakini pia hata hospitali ya wilaya ya Kigamboni nayo nimeambiwa iko kwenye hatua za mwisho. Napenda nitumie fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuwapongeza wote waliohusika katika kukamilisha miradi hii, wakiwemo TBA ambao wameshiriki kikamilifu katika ujenzi wa miradi hii. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Kama ilivyokusudiwa, ni matumaini yangu kuwa kukamilika kwa ofisi hizi, ofisi ya mkuu wa wilaya iliyogharimu shilingi bilioni 1.6 na ofisi ya manispaa iliyogharimu bilioni 5.2 kutasaidia kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kutaongeza hamasa ya kazi kwa watumishi wa wilaya hii mpya. Na kwa sasa nina matumaini makubwa sasa wilaya hii inaenda kwa kasi sana. Ndugu zangu, kwa taarifa nilizonazo, tangu mwaka 2016 ofisi za wakuu wa mikoa 4 zimekamilika: Njombe, Songwe, Dodoma na Geita. Na nyumba za makatibu tawala 3, Simiyu, Njombe na Songwe zimejengwa. Aidha, nyumba nyingine 4 za wakuu wa mikoa Simiyu, Mwanza, Njombe na Songwe zipo kwenye hatua ya ukamilishaji. Zaidi ya hapo, katika kipindi hicho ofisi za wilaya 12 na nyumba za wakuu wa wilaya 4 zimejengwa. Na hali kadhalika nyumba 5 za makatibu tawala zinaendelea kujengwa. Miradi hii yote kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri imegharimu shilingi bilioni 33. Sambamba na hayo, kiasi cha shilingi bilioni 134 kinatumika hivi sasa kujenga ofisi 70 za halmashauri, ambapo mpaka sasa majengo 13 tayari yamekamilika.
Hongereni sana TAMISEMI, hongereni sana watendaji wote walioshiriki katika kuzifanya kazi hii. Uanzishwaji wa mamlaka ya utawala unakwenda sambamba na uimarishaji wa miundombinu pamoja na uboreshaji wa huduma za jamii katika maeneo husika, ikiwemo barabara, umeme, maji, elimu, afya. Mathalani, kama walivyozungumza walionitangulia, tangu kuanzishwa kwa wilaya hii ya Kigamboni, serikali imejenga hospitali mpya ya wilaya ambayo nayo iko kwenye hatua za mwisho, imegharimu bilioni 1.5. Lakini pia vituo viwili vya afya vya Mji Mwema na Kimbiji kwa takribani kwa shilingi milioni 900. Kwa sababu naibu waziri wa afya yuko hapa, ninakuagiza Mheshimiwa naibu waziri, ile hospitali kwa vile iko kwenye hatua za mwisho za kukamilika, hakikisha madawa, madaktari na vitu vingine vyote vinapelekwa humo ndani ili kusudi wananchi wa Kigamboni waanze kupata huduma pale. Nitasikitika sana kama hili halitafanyika wakati wewe ndio msimamizi pale wizarani. Nataka siku nyingine nitakapokuja huku kwa kuvamia pale hospitalini nikute aspirin zipo, panado zipo, sindano zipo, madawa mengine yapo, madaktari wawepo, kila kitu kiwepo, ili lengo la kuanzisha hospitali hiyo na kuijenga kwa gharama ya bilioni 1.5 iweze kukamilika katika wilaya hii mpya ya Kigamboni. Wilaya hii kwa sasa hivi naambiwa ina zaidi ya watu 350,000. Lakini ni ukweli usiopingika, kwenye master plan ya jiji la Dar es Salaam huku ndiko kitovu, na ndio ilikuwa sababu kubwa ya kujengwa daraja la Nyerere, kwa sababu huku ndiko eneo ambalo ni kubwa kwa ajili ya upanuzi wa Dar es Salaam. Na mimi nimekaa Wizara ya Ardhi, ninalifahamu hilo, unless kama master plan imeshabadilishwa. Kwa hiyo hakikisheni hiyo hospitali na huduma zingine zote zinafanyika katika eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge umezungumza. Nilifuta hati ya umiliki wa eneo hili liliwe chini ya serikali, lakini nimeambiwa kwamba bado chini ya umiliki wa Wizara ya Ardhi. Umiliki huo haujarudishwa kwenye manispaa ya Kigamboni. Ninajua mawaziri mko hapa, kamwelezeni waziri mwenzenu wa ardhi, ndani ya wiki moja umiliki huo umesharudi. Ndani ya wiki moja umiliki wa ardhi hii uwe chini ya manispaa ya Kigamboni, ili wananchi wa Kigamboni wapange wanavyotaka wao na ardhi hii. Lakini nitoe wito kwa viongozi wa Kigamboni. Ukubwa wa eneo hili ni heka 750. Isije katokea baada ya kurudishiwa hizo heka mkaanza kuzigawana nini. Hapo haki hapo ndipo mtajua kama mko Kigamboni au mko Kisarawe au mko Mkuranga. Ni lazima hii ardhi muitunze. Si ardhi ya viongozi, bali ni ardhi kwa ajili ya maendeleo ya wanakigamboni. Heka 750 ni nyingi mno zikitumika kwa misingi ya maendeleo ya wananchi. Pangeni ninyi wenyewe, mjenge kama ni viwanda. Ninajua katika eneo hilo pia ofisi ya CCM lazima ijengwe humo humo.
Kwa sababu ndiyo chama tawala. Anyway, ninafahamu mlikuwa mna matatizo na ofisa ardhi wa Kigamboni, sifahamu kama yuko hapa. Ni mtoro, hajafanya kazi karibu miezi mitatu, na alishaandikiwa barua Wizara ya Ardhi kusudi ashughulikiwe. Wizara ya Ardhi bado wanaleta mshahara wake. Ninajua hii message itafika kwao. Na huyo mtoro kama ni mtoro akatoroke kabisa moja kwa moja. Sifahamu mkurugenzi mmeshachukua hatua gani kwa ofisa ardhi huyo ambaye hafanyi kazi. Kwa hiyo katika kushughulikia kurudisha ardhi yenu, shughulikieni pia watendaji ambao wanawachelewesha. Juzi nilikuwa namsikia Mheshimiwa Jafo, mtu mmoja kule Kilosa nafikiri alichana kitabu kitakatifu, na kushukuru umechukua hatua ya kumsimamisha kazi, lakini mimi namfukuza moja kwa moja, muandikie barua ya kuondoka moja kwa moja. Ashinde kesi asishinde, huyo sio mfanyakazi wa serikali. Hatuwezi tukakaa na wafanyakazi wapumbavu katika serikali hii. Umechukua jukumu lako la kumsimamisha kazi, mimi namfukuza. Mwandikie barua ya kumfukuza, ila akitoka huko kwa adhabu atakayoipata atajua mwenyewe atakapoyatafuta maisha. Ndugu zangu, hili nilikuwa nachomekea tu, lakini kubwa ni kwamba ndugu zangu, mimi nimefurahi kuja hapa Kigamboni. Nimefurahi kuona Kigamboni inaendelea vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Kigamboni, tumekuja. Tunataka tubadilishe maisha